Welcome to Jawabu Talk, here for you. My name is Regina Wafula, counseling psychologist. I like a saying that, or a quote that is said by Dr. Max Lange, the former president of Childcare Worldwide. Education without character is useless. And that makes a bit of sense. Sometimes we have education, but character lacks. And that is why we are grappling with issues of corruption and many other issues that are affecting our society today. Now, we've been having a mentorship, Jawabu Mentorship Program ongoing for the last 3 months, and our students graduated on Thursday last week. It was such a wonderful event, and we appreciate our graduates, there were 17 of them, for consistently attending class for 3 months, every day, once a week. And I really appreciate them and their parents as well for giving the children a way to be taught character and aspects of life to be able to maneuver through situations in life. Now today I have guests on set, a mother and her daughter, who the daughter was in the program, and they're going to introduce themselves. Karibu mama.
Kwa majina naitwa Lilian Kemunto Nyambane. Nilikuwa nafanya biashara. Sasa tangu mwezi wa pili hiyo biashara ikaanguka. Sasa niko tu na niko tu nyumbani. Lakini sasa maisha ni ngumu pia. Watoto nasikia wanafungua shule. Hata tunashindwa school fees itatoka wapi. Na niko na watoto wengine pia.
Okay.
Wawili wenye hawana wazazi.
Okay.
Hata mimi ni mjane.
Oh.
Tangu 2003.
Oh.
Baba Anita aliaga Anita akiwa na 6 months.
Oh my.
Sasa tangu hiyo wakati nimestruggle, niko na kijana mkubwa anaitwa Brian, naye anasoma Garissa University.
Okay. So Mama Anita, tunataka utueleze. Anita amekuwa mkikuja hizi program za Jawabu Mentorship Program. Utuelezee jinsi ulipata kujua juu ya Jawabu na vile alikuja na vile ukakubali akuje mahali ujue anaenda wapi. Utuelezee yoyote kama mzazi.
Anita amekuwa mara ya kwanza aliniambia, nikamuuliza huko mwalimu wanasema anakuja, huyo mwalimu anahitaji malipo ama? Akaniambia hapana, nani ni mwalimu amejitolea, amekuja kutufunza. Nikamwambia ni sawa. Juu amekuja labda Mungu naye amemguza kulingana na ile wakati tumefika sasa. Nikamwambia munaenda kila siku? Akaniambia hapana, tunaenda Tuesday na Thursday. Nikamwambia haina shida, lakini wakati wa kwanza, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaona akikuja ako na maneno ile ananiambia amesoma. Akaniambia mimi enyewe nimependa huyo mwalimu kulingana ile maneno anatupea, nasikia kuna zingine zinaniguza kulingana na ile wakati tuko saa hii. Akaniambia ni mzuri, nikamwambia ni mzuri. Sasa kama unaona, unajua wewe ndio uko shule.
Yeah.
Wewe ndio unasoma. Na wewe ile maneno mumeambiwa na mwalimu, itabidi uweke kwa roho yako. Kwa sababu kesho na kesho kutwa itakuja kukusaidia wewe, si mimi. Sasa wakati huu maisha ni yako.
It's true. Ni kweli. Anita, now tell us, you've been coming for class. Tell us about the classes that you had, eh? What you learned, what you picked, and yeah, in class during the mentorship program.
Okay. First, my favorite in those topics were goal setting, which I learned that if you haven't set your goals or planned yourself, it haitakupeleka anywhere. And I learned this quote that a goal without a plan is just a wish. So we have the bigger my vision is, the ndo target kufika mahali niko. Lakini kama my vision is smaller, I want to get to where I am, to mahali nataka kufika. Yeah.
Okay.
And nika get to set my own goals, lakini sikuwa nime note down, but I got to write them down and nikazispecify most of them.
Good.
Yeah. And when to come to addiction, We learned about several drugs zenye zina affect our lives, like alcohol, khat, and others. Yeah. So any other? And peer, let me just ni summarize kwa peer pressure, even though I wasn't there.
Okay.
Like nika get to know that tusitake kufanya what others are doing out there. Just be in your own way. You are unique in your own way. So do whatever you want, but usifanye kile mtu mwingine anataka kufanya.
Awesome.
That's not good at all. Na haitakupeleka anywhere, because that is like giving birth to regrets.
Okay.
So
All right.
yeah.
Oh, I can hear you're very poetic. That's good, Anita. Now, Anita, tell us how it has been before and after, before coming for classes for, and of course, I know you know about some of these things you learn in school, but now that you're coming during this time of COVID when things were very uncertain, uliweza imekuchange kitu, yani, has it made you look at life from a different perspective?
Yeah. Venye nimekuwa nikikuja hapa, nimesema hivi.
Yeah.
Okay. So since I started coming here, nimeget my life imechange in somehow, na nimechange many things in my life. Kuna vitu zingine sikuwa nafuata kwa sababu nilikuwa na friends, but now nimewa cut off kwa sababu in the way that they are going siwezi fuata. So I just want to be myself. I don't want to be them. And apart from that, nimeget kuona like I have a future ahead, which lazima ni work hard on it.
Okay.
So lazima ni plan myself on how to get there. So niachane na other stuffs, niweke other things aside. I focus on one thing first, then others will come later.
Okay.
Yeah.
Awesome. That is good, Anita. Now tell us about your relationship with Mommy. During, of course, before and after the classes. I know you're a girl with your own mind. You're very focused. I've been with you for 3 months and now I know a bit about you. But now your relationship with mom.
With my mom, just say it's good, but sometimes kama venye nilianza kukam class, ilikuwa a bit hard kuanza kumwambia kwa sababu nilikuwa nafikiria, she won't listen. Unajua kuna vitu zingine she doesn't listen to.
Okay.
So nilikuwa scared. Lakini anyway, thank God that alikuja aka accept and I started coming.
How did you know about the Jawabu Mentorship Program?
Akina Kush, my friends, they're my friends, so they came and invited us and Christy, me and Christy. Yeah.
Nice. So Anita, just tell us, before, you of course, during the schools are closed and it's all COVID and all that stuff, before Jawabu Mentorship Program came up, what were you doing with yourself during this time?
Okay. First, nilikuwa naamka tu morning na I read my books hadi hapo 10. Ikifika tu 10, I just listen to music. So nikitoka tu, so and I asked, ninauliza cousin ya mine, ukimaliza, uenda niangalia hapo nje ya gate kama my friends wamekam. So akiniambia wamekuja, we hang out there, tunaanza kupiga story, wanaleta issues zingine, ama watu wakipita wanaanza kuwa discriminate, wanasema, ah, huyu anakaaje, you know?
Okay.
Lakini so nikakaa nikajua, that's not a good idea. So even me nikiweza pita tu hapo when I'm not in their group, they discuss me. That's what I came to realize, yeah.
Okay.
And above all, kutoka kwa hiyo group, after nimetoka tu hapo, nika decide like,
So you came to the mentorship.
yeah.
Okay.
Aya, so tell us about it.
Endelea tu.
And so after that tena nikakuja, I was in a, hapana.
Sema tu.
Sema tu, sema tu. Madhe ako hapa.
Hakuna pale. Si unasema ishapita.
So, okay, yeah.
Ishapita. You've changed.
Ishapita, it's the past.
Yeah, it's a past.
And also my friends, kila mtu imagine, in my group walikuwa tu madem wawili, plus na mimi sasa tulikuwa watatu with one guy. So wote hapo hivyo discussing about their boyfriends, what, what, what. And me here, sikuwa na boyfriend. Tulikuwa tusha break back then.
So like unaona sasa that is peer pressure. No, hata mimi nikasema aje, hata mimi kama my friends they have, mbona mimi nisikuwe na boyfriend? So lakini kwanza after like sometime hivi or June, hata mimi sasa nikaingia kwa group yao hivyo kwa boyfriends. Lakini hata ikuenda for long, in 2 weeks time nika drop that thing kwa sababu niliona haitanipeleka anywhere. I'm still in school and lazima nifuate. Nikiingisha another subject in my other subject, eight subjects, itakuwa a bit hard, so nikai cut off.
Okay, tough.
Yeah.
Ah, okay. So that's a lesson you learned, eh?
Yeah.
Okay. All right. It's good to wait, isn't it? Okay. Now tell us, mafriends zako wako huko nje, unataka kuwashow nini? Wako tu stuck. Wako tu na hizo bado wako na mavitu zina hang around them, eh? They don't know what to do. Yeah.
First of all, mi naweza penda kuambia wasikue wale watu wenye they want to do what other people do. Wakuwe hao wenyewe. Do what your heart tells you. Si ati kenye unafikiria tu asubuhi ati nataka kufanya hiyo na unataka kuifanya and you haven't planned for it. And another thing nataka niwaambie, friends wanaweza kupeleka mahali pabaya sana. They can do anything to wakuharibu. Yet hao huko maybe pale pengine they are gaining something, yet wewe haujui. And another thing, you just listen to your parents and obey them, kwa sababu hata kwa nini inaitwaje, In the Bible kwa hiyo tunaambiwa kwa the Ten Commandments that we respect, hapana, kwa Ephesians, obey our parents kwa sababu we live long.
Bible. Yeah. We obey our parents. And live long.
Yeah. And another thing I like to tell you is that the more you think, yani venye unaona future yako itakuwa, the bigger you take that picture, nawe future yako itakuwa that way. But if you think small, haitakufikisha hapo, kwa sababu huwezi fikiria kama kuku na utake kufly like an eagle. No, that can't happen.
Can't happen. True, true, true.
Yeah.
Okay, Anita, what will you tell a parent out there? Akona teenager kama tu wewe. So unaenda form 4?
No, I'm in form 4.
I mean form 4. So nyinyi ndo mnado exams in March.
Yeah.
Okay.
What I like to tell that parent is that,
Confidently, yeah?
yeah, that, okay, what I want to tell that parent is that kama watoto wenyu wametaka ku attend a classes like ours, you just allow them.
Angalia hapa.
Maybe they can gain something from it. Wanaweza toka from where they were, kama walikuwa in drug addict, in moral sexualities, whatever, to wa get kuno where they are lying, kutoka pale mahali walikuwa pabaya. So and wakuwa wakikaisha watoto wao chini, they talk to them, wanawadirect, wanawaambia this is the right way and this is the wrong way. These friends are bad and these ones, lakini hakuna mwenye anakuwa perfect.
Yeah.
Yeah, you yourself, tunaambiwagwa wewe mwenyewe hata no, nobody can be there in bad times. So wewe mwenyewe peke yako, you can be there for yourself.
Okay. All right.
Yeah.
So unaweza sema pengine kuna vile Anita amepata mabadilisho ama umeona kitu imebadilika kwa uzuri, kwa ubaya, tujui.
Anita tangu aanze kukuja hapa nimeona ako na mabadiliko.
No.
Na anakuja wakati mmemaliza kutoka hapa, anakuja anaona amechukua kitabu, anaandika zile question zenye ameona.
Ah, nice. Nice.
Akasema, siku ingine nikasikia akisema nikirudi shule nitaenda kufunza wawili watatu.
Wow.
Ule watakubali kunisikiza ni sawa.
Ah, nice. Ah, that is good. So wewe umeona mabadiliko katika maisha yake.
Nimeona mabadiliko.
Okay. Uko na msichana ni teenager, Anita. So alikuwaje before na after? No, before aanze kukuja class na baadaye. Yes.
Anita ni yule mtu hapendi group.
Oh, okay.
Yeye hapendi group, unamkuta tu kwa nyumba, kama ameamka asubuhi zile assignment walipewa kutoka shule, amefanya.
Ah, aha. Aha. Aha.
Akimaliza utamkuta tu amelala.
Ah, ah, okay.
Si ule mtu anapenda kuenda kwa wenyewe, hata mandugu zangu wako hapa lakini nikimwambia si uende usalimiane, nasema kila mtu akae kwao.
Oh.
That is good, that is good. So Mama Anita, unaweza ambia mzazi aje huko nje, ako na mtoto ako teenager, ako pengine form 1 ama ako form 4 ama ako class 7 ama 8, unaweza mwambia nini hapo huko nje?
Mimi ni huyo mzazi ni kama tutakutana, ningemwambia mimi kulingana kwenye mtoto wangu sasa amekaa 3 months. Nimeona kuna change na nimeona mafuno, mi naona iko. Mimi najua ile mafunzo Anita amepata hapa, kuna mahali amekuwa akirekodi akitoka hapa. Naye huyo mtoto kama mzazi wake atakubali kumruhusu kwa sababu hatulipishi chochote. Tunashukuru kwa sababu wewe umejitolea kutoka ndani yako na tunasema Mungu akubariki sana.
Asante. Asante Mama Anita. Na ungeweza kuambia nini kijana yuko huko nje ama msichana ako huko nje na ni teenager? Unajua saizi kuna maneno mingi inafanyika.
Sana. Hata isipokuwa huyo kijana yangu ni vile alikaa nyumbani sana, akapata mtu akamwambia aende kibarua. Ningependa hata yeye akuje hapa naye apate hiyo mafunzo.
Ako na miaka ngapi?
Ako na 22 years.
Oh, okay.
Akaniambia saa, nikaona sasa iwezekane. Nikamwambia ni sawa tu.
Acha, aha.
Lakini akikujaga jioni huyu anamuelezeaga.
Ah, nice.
Tumefunzwa hivi na hivi. Kwa hiyo maneno nimekupea wewe unaona ni gani?
Nice.
Sasa wanaanza kuchallenge.
Ah, I'm happy. I'm very happy. And I believe kwamba Anita atashare na rafiki zake shule ili maisha za watoto wetu ziweze kubadilishwa. And especially relationship ya mama na mtoto wake. Naona uko na Anita ni msichana hapa. Unawezaje ambia mzazi, especially mama na wasichana wao, because hapo kuna shida. Unaona vile tumepata ripoti during COVID, watu wasichana wengi teenagers wamekuwa pregnant. Kuna disconnect mahali, kuna shida mahali.
Kabisa.
Hebu tuelezee kama wazazi tunaweza fanya aje ili tuweze kuprotect wasichana wetu.
Ile shida tuko nayo sisi wazazi, najua kuna watu wako na pesa na mtoto anajua kwetu kuna pesa, naweza fanya chochote.
Yeah.
Unaona? Kwetu kukiwa na pesa naweza fanya chochote. Hata juzi tukiwa hapa nimeona wasichana wadogo sana wako na simu kubwa. Sasa mimi nikipea Anita hii simu, nimemsaidia wapi? Huu bado ni mwanafunzi. Hiyo simu iko na mambo mingi.
Yes.
Na siku hizi hawa watoto wetu wanajua hii simu hata kuniliko mimi. Mimi labda napokeaga tu. Huko kwingine hata sijui nasema nini.
Na M-Pesa.
Na M-Pesa. Si hivyo sasa. Nakwambia ukweli, biashara.
Biashara.
Anita ni wangu, simutetei. Anita hata nikimpea ile simu hakuna Kenya anaweza ona. Ajui ati kuenda sijui wapi Twitter na nini na nini. Hajui Anita.
Anita.
Simutetei, ni wangu. Hajui. Hajui.
Bado utashangaa. Uko sure?
Nakwambia ukweli, ni wangu, simutetei.
Okay. Okay.
Unajua naye mtoto italingana venye mzazi umelea mtoto.
Ni kweli.
Mimi hata ile simu iko kwangu kama si yuko inapokelewa, ni mimi naweza piga. Ni kupigwa itapigwa, lakini yeye hawezi kunipigia.
Okay. Okay.
Kwa sababu wakati alikuwa form 2, nilikuwa nimeacha hii kaduda. Hii kaduda ni ile marafiki wazuri wakiachana wanakuaga na manamba. Nikaona hii ikienda hivi itaenda mzuri.
So ulijua mtoto wako, mko very close, eh?
Nilimjua sasa.
Okay.
Nikajua sasa zingine nimekaa naona message. Nikafikiri ni watu wa Safaricom. Lakini nikaona mbili tatu nikasema hii ni form 2, hapana. Ile kitu nitafanya, ako kasimu nilipea mama yangu nikanunua ingine. Sasa ile simu iko kwangu, nikupigwa itapigwa, lakini haiwezi kunipigia.
Okay. Oh.
Na yeye nikamkaisha chini nikamwambia ukitaka, nikamkaisha chini.
Ukamkaisha chini. Okay.
Nikamwambia Anita, wewe ni mtoto wangu na nakupenda sana. Ile maisha mimi nimepita sitaki kuja kupitia. Nataka usome, Mungu akikujalia upite vizuri uende university. Kesho na kesho kutwa uniinue kwa sababu mimi sijafika kule umefika.
Umefika. Okay.
Na kuomba tu uachane na simu kabisa, maisha yako uachane na simu.
Okay.
Lakini ukifanya form 4 unaenda university, simu nitakununulia.
Okay. Okay.
Na yeye akakubali.
All right.
Okay. Na hii mazungumzo ya kati ya watoto na wazazi imekuwa kizungumkuti, imekuwa shida, ni challenge because saa zingine watoto waelewi, wazazi waelewi.
Ni kweli. Challenge kubwa.
Unaweza sema tunaweza fanyaje to improve, and especially with the mentorship program, so that kukuwe na conversation katika nyumba ya between watoto na wazazi. Sababu sana sana tu una realize wakati wa COVID watoto wanajifungia kwa nyumba, kwa bedroom. Yule mtu anakaa anafanya shughuli yake, anakula na everything. So tunaweza improve aje conversation katika nyumba zetu na watoto wetu kama wazazi?
Sasa unajua wazazi, tuseme wengine ni wale wanatoka asubuhi, wanaenda kazi. Watoto, hujui mtoto alishinda wapi na hujui mtoto mchana kutwa amefanya nini. Lakini kama we mzazi, kazi ni sawa, hatukatai, lazima watafutiwe. Ni vizuri kukaisha watoto wako chini, uwaambie chusi yuko hapa, ni vizuri mzingatie ile maneno. Kwa sababu niseme sahii nimetoka, Anita anajua mamangu alienda kazi. Mimi muda yake mingi mi najua ni ile astahili kushika kitabu kwa sababu hakuna kazi ingine anafanya. Sina mtoto mdogo nimemwachia.
Anything you want to tell us, Anita, to a parting shot?
Mimi kenye naweza tena penda kuambia wenye ni teenagers kama mimi, if you have a talent, if you have an hobby, even your hobbies can be your career. So just work on them. Hata mimi venye napenda kuandika, and also I like speaking to people, giving them advice. I can be a, it is called?
A peer counselor.
Yeah, a peer counselor. I can be an, oh, yeah, whatever.
Nani?
So, but that it is not what I want to do. So at least sharpen them with this period venye tuko hapa hivi.
Nataka utuelezee kidogo Mama Anita kuhusu relationship ya wazazi na watoto. Tumeona imekuwa na changamoto especially wakati huu wa COVID, wamekuwa nyumbani karibu miezi 7 hivi. Unaweza ambiaje mzazi uko nje vile anaweza saidiana na mtoto wake waweze kusaidiana kuishi pamoja na amani na waelewane? Unaweza ambiaje mzazi?
Mimi kile naweza waambia wazazi wenzangu, watoto ni wetu. Na kulingana venye hii ugonjwa ilitokea, kuna wale walistuka. Kwa sababu kuna wengine walifurahia sana watoto wao wakiwa shule. Hajai kaa na mtoto hiyo masiku.
Aja, kabisa.
Hajawahi kaa na sasa anaona ni mtoto wake ni stress kwake.
Kabisa. Stress, yes.
Sasa wacha tuseme for example mtoto ni wako. Akienda shule, hiyo ni jukumu ya mwalimu.
Yes.
Lakini sasa imefika wakati umepewa huyo mtoto. Ni wako, utamlea aje?
Yes.
Na lazima huyo mtoto wako unamtakia mazuri kesho.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Unamtakia mazuri kesho. Lazima ukaishe mtoto wako chini. Tumeambiwa siku hizi kila kitu tuweke wazi.
Yes.
Tuambie watoto, hapa nje kuna ugonjwa, kuna wanaokunywa pombe, kuna bangi. Sasa huyu mtoto wako utamwambia aje? Mtoto mkaishe chini, mwambie hii na hii ni mbaya, hii na hii ni mbaya.
Okay.
Ukiona mtoto wako ametembea na watoto watatu, utaona change. Mtoto ni wako umemlea.
Okay.
Mtoto akikuja kwa nyumba ukiona ametembea na hii group, lazima ukute kuna mabadiliko. Unaweza muita, niseme Anita, ataitika lakini hatakuja. Haezi kuja kwa sababu hataki kujua mimi nilikuwa namuitia kwa nini. Sasa itabidi mkaishe chini. Sasa tayari ushaona huyu mtoto kuna kiburi ametoa huko nje. Lazima mkaishe chini umwambie mimi kulingana na wewe na venye nakujua ile grupu unatembea nayo sitaki kuona. Sitaki.
Okay. All right. Thank you very much, Mama Anita, for coming on board to talk to us as parents to understand the challenges our children are having and how we can create a relationship with our children. Thank you very much, Anita, for coming on board. She was one of the students, a student who speaks her mind even in class. Amazingly, she's a wonderful lady, and I know in future she's going to be a woman of influence. Now, viewer, we want to say thank you very much for watching us, and a few recaps. We realized that we need to create time. Even Anita has Has mentioned that we need to create time for them as our children. We need to create time. There's no one who has beyond 24 hours, but there are those parents who are able to create time for their children, and there are those who are just not working or committed to creating time for their children. Let us create time for our children so that when our children find people to influence them negatively out there, they are able to be assertive enough to overcome such a challenge. Again, we want to reiterate what Anita has mentioned, that parents, you need to be there for us as children. I'm just paraphrasing. Parents, our children are crying out to you. They need your presence, they need your love, they need your support, they need your care. Thank you for watching Jawabu Talk. Here for you. You can subscribe, continue liking us, continue commenting and sharing. Jawabu Talk here for you. Thank you very much. God bless you.